بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمد الطيبين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. الحمد لله، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia na kuweza kuhudhuria katika durusi hizi ambazo kwamba tumewekewa katika mwezi mtukufu kama huu wa Muharram. Hii ni taufik kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa ni wenye kukaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusikiza yanayofungamana na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa yetu kama hii au muhadhara ambao kwamba umepangwa kwa wakati huu, tupendelea kueleza namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivolea mujtama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anajulikanwa au anakubalika kitarehe kwamba ni mtu alobadilisha mwendo wa kiulimwengu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtume ambao kwamba hata wasokuwa Waislamu, hata maadui wake walikubali kwamba alibadilisha ulimwengu. Na kama ni ukweli dini alokuja nayo, basi hakuna ukweli ulioenea kama ukweli wake. Na kama wanavyosema kuwa ni urongo, basi urongo kama huu ilikuwa ni lazima ihadharishwe watu ambao kwamba waliotangulia kabla yake, kwa sababu ni urongo ulioenea katika ulimwengu mzima. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume alotangaa katika ulimwengu kutoka kuumbwa Adam na mpaka kusimama kiyama, kuwa yeye ndio anajulikana kitarehe alibadilisha ulimwengu. Na haya ni maneno yalokubalika na watu wasokuwa Waislamu. Walifanya ihsaia, walifanya hisabu na wakamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na qiyam ambazo kwamba amekuja nazo, kulingana na misingi aloiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alicheza dauri mara mbili zaidi ya mitume waliotangulia, kwa maana ya kwamba qiyam za akhlaq, ubinadamu na uzuri wa kibinadamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mara mbili ya mitume waliotangulia wote wakijumulishwa. Ikiwa akhlaqi percentage yake ni 100%, basi mitume waliotangulia walifanya 25 katika 100, Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake alifanya 50 katika 100. Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakubalika kwamba ni mtu alokuja kubadilisha kima ya akhlaqi ya kibinadamu katika ulimwengu. Na haya yalithibitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alomtumuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam fil ummiyin, katika watu ambao kwamba walikuwa hawajui chochote. Rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi, akiwasomea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayuzakihim, na akiwatakasa, wayuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu amesifu hali yao akisema kuwa walikuwa katika dhalalin mubin, walikuwa katika upotevu ambao kwamba uko wazi. Tukijua hili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kubadilisha kima ya kiakhlaki na ubinadamu katika ulimwengu, basi yatupasa sisi kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea vipi maswahaba, alitulea vipi sisi Waislamu ambao kwamba tumemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, alilea vipi tabaka za watu mbalimbali, ikiwa ni watoto, ikiwa ni wanawake, ikiwa ni watu wazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea kwa msingi gani maswahaba au watu walioishi na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hii ndiyo topic yetu na ndiyo maudhui yetu ya kueleza ili na sisi tupate ule msingi alioweka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tarbia. Kwa nini tuwe na umuhimu wa kupata tarbia kama hiyo? Ni kwa sababu kama tulivyoambiwa, innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Wanadamu, innamal umamul akhlaq, hizi umma kupatikana kwamba watu wanaitwa umma ni kwa sababu ya kubakia akhlaqi zao. Ikiwa akhlaqi zao zimeondoka, hawana akhlaq, hawana ubinadamu, hawana ihsan, hawana mazuri katika tabia yao, basi na wao pia umeondoka, na umma kama ule utakuwa umevunjika. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea masahaba ahsana tarbia, kwa kuwa yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amelelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema innama adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenilea Mola wangu na akafanya uzuri wa kunilea. Yale malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakawa ni watu wa kwanza kupokea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni masahaba na watu waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan kaifa rabbahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, aliwalea namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aliwalea kwa msingi gani? Kwanza kabisa katika mabadi, misingi na vianzilisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea maswahaba juu yake, kwanza allaqahum billahi subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika malezi yake aliwafungamanisha maswahaba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu. Na tukisema kila kitu yamaanisha kile kinachopatikana katika maisha ya mwanadamu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alijaribu kukifungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba walikuwa kama wanadamu, wanajua au wanaufahamu ulimwengu ni kitu gani. Wanajua ulimwengu ni usiku na mchana, mwezi na mwaka, siku zinapita, ardhi na mbingu, usiku na mchana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuweka msingi wa tarbia hata katika ulimwengu pia, namna ya kuutizama huu ulimwengu, aliwafungamanisha maswahaba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu.
Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Huu ulimwengu ambao kwamba wao walikuwa waufahamu ni usiku na mchana, ni maisha yatupitia, ni jua na mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuwafungamanisha kwamba hizi vitu ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtizamo wenu ubadilike kwa kuwa hizi vitu havikuletwa kuwa ni batil. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Fa'allaqahum billahi subhanahu wa ta'ala fil kauni alladhi ya'ishuna fihi, katika ulimwengu ambao kwamba wao wauishi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yao ya kawaida walikuwa na mtizamo tofauti, walikuwa wakiangalia mwenye heshima, mwenye nguvu ni yule ambaye kwamba ana mali na ana cheo, ana watu wenye kumzuia na kumuhifadhi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuwafungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kubadilisha mtizamo wa maswahaba wa maisha wanaoishi katika ulimwengu huu iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa'allaqahum billahi Subhanahu wa Ta'ala, aliwafungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu. Na hii ndio ikafaulu tarbia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwalea maswahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata hayawani ambao kwamba wanaishi katika ulimwengu aliwafahamisha maswahaba kupitia Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaambia, wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum ma farratna fil kitabi min shay. Akawafahamisha hata wanyama au hayawani ambao kwamba wanaishi juu ya ardhi, wao pia ni umma kama vile wanadamu wana umma katika ardhi, basi na wao pia ni umam ambao kwamba wanaishi katika ardhi kama hii. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, awal khatwa, khatwa ya kwanza katika kuwalea maswahaba aliwafungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni kwa mustawa wa wote, si watu wazima, si wanawake, sio wanaume, sio Saidna Abu Bakar wala Umar wala Uthman, wote Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea katika kuwafungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata sibya, hata wale watoto wadogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas akiwa mdogo akamwambia, ya ghulam, ya ghulam, inni uallimuka kalimat ihfadhillaha yahfadhk. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamzungumzia mtoto mdogo kwa lengo la kumfungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mazungumzo ya watu wazima, mazungumzo wa watu ambao kwamba wanafahamu maneno vizuri. Abdullah ibn Abbas alikuwa ni ghulam, lakini akamwambia, mimi nakufundisha maneno, ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Kwa hiyo katika malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatua ya kwanza aliwafungamanisha maswahaba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu. Hata katika mizaha ya maswahaba, maswahaba saa zingine walikuwa wakifanya mizaha mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam saa zingine alikuwa akiwafanyia mizaha, lakini katika mizaha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam la yaqulu illa alhaq, hasemi isipokuwa haki.
Na lengo la kuwa anasema haki ni kwamba anawafungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni mtu mdogo sana, viungo vyake vilikuwa ni vidogo sana, mpaka alipopanda kwenye mti, maswahaba walipoona maguu ya Abdullah ibn Mas'ud wakacheka, wakamcheka Abdullah ibn Mas'ud kwa kuwa alikuwa ni mdogo sana na mwili wake na maguu yake yaonekana ni vidogo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akawatanabahisha maswahaba, musitizame kwa mtizamo wa kikawaida. Akawaambia, walakinaha inda Allahi athqalu min jabali Uhud, lakini yale maguu ya Abdullah ibn Mas'ud yana uzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya jabali la Uhud, kwa kuwa alikuwa ni mtu amebeba iman, alikuwa ni mtu amemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni moja katika malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya maswahaba, alikuwa akijaribu kuwafungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila tunachofanya katika ulimwengu huu lazima kiwe na mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio tutafaulu katika tarbia zetu, kwa kuwa watu wanamtizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanajua kwamba Mwenyezi Mungu ni muttali'un ala kulli shay. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Baada ya kuwafungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaweka hatua ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwalea maswahaba, akawa ameweka kitu kinachoitwa muraqaba. Muraqaba ni mwanadamu kuhisi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamshuhudia. Ni mwanadamu kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na mimi katika kila hali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alirasikh, aliweka kaida kama hii ya kwamba mwanadamu awe na hisia, awe na ujuzi na yakini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na yeye katika kila mahali. Hii ni moja katika tarbia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muraqabatullahi subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio yaleta faida katika imani ya mtu. Unapokuwa na imani lakini imani yako haikupelekei kumtizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi imani yako itakuwa haina faida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amewafungamanisha maswahaba na muraqabatullahi subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mimi sitowaona, basi mjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaona. Ndio wakaleleka watu ambao kwamba wamemchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muraqaba kama hii ikaendelea mpaka ikafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wakawa wanajua kitu ikiwa kinamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakifanyi. Mmoja katika maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona amevaa pete ya dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamvua lile pete, alafu akalitupa pete kama hilo, kisha akasema, ayamidu ahadukum ila jamratin minan nar fayadauha fi yadihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huchukua mmoja wenu kaa la moto akalitia kwenye mkono wake, akalitupa ile pete. Alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale maswahaba waliokuwa pale wakamwambia yule sahabi, Mtume ashaondoka, nenda ukalichukue lile pete, utafaidika nayo, hata kama hutolivaa, ni pete ya dhahabu, waweza ukanufaika nayo.
Akasema, wallahi ma kuntu liakhudhaha waqad tarahahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi siwezi kwenda kuliokota kitu ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekitupa kwa mkono wake, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkataza kunufaika nayo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkataza na akaichukua akaitupa. Basi ile murakaba ya kwamba yeye ajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amenikataza kitu ambacho kwamba ni haramu na Mwenyezi Mungu halitaki, basi mimi siwezi kulichukua tena, hata kama Mtume hanioni, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniona. Na hii ndio siri ya malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Saidina Umar radhiallahu anhu alipowakataza watu wenye kuuza maziwa katika soko ya Waislamu kuchanganya na maji. Saidina Umar radhiallahu anhu alipopita katika matembezi yake akasikia kwenye nyumba mama akimwambia mtoto wake, nenda ukachanganye maji kwenye maziwa, uongeze maji kwenye maziwa. Yule binti alikuwa ni mdogo, kwa kuwa alilelewa katika mujtama wa masahaba, mujtama unaojua muraqaba, mujtama unaohisi kwamba Allahu muttali'un alayya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anishuhudia. Akamwambia, kwani wewe hukumsikia Amirul Mu'minin akikataza kuchanganya au kuongeza maji kwenye maziwa? Akamwambia, wewe binti yangu, yuko wapi Umar ibn al-Khattab na sisi? Amirul Mu'minin yuko huko kwake na sisi tuko kwetu, atujua wapi Amirul Mu'minin? Akasema, in kana Amirul Mu'minin la yarana farabbu Amirul Mu'minin yarana, ikiwa Amirul Mu'minin hatuoni sisi, basi Mola wa Amirul Mu'minin atuona. Ndipo Saidina Umar radhiallahu anhu akawatuma mmoja katika watoto wake waende wakamuoe yule binti, na yule binti akamzaa msichana, yule msichana akamzaa Umar ibn Abdul Aziz. Mujtama wa masahaba ulikuwa umeleleka katika muraqabatullah subhanahu wa ta'ala, na yote ni faida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafungamanisha na Mwenyezi Mungu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Ummu Salama radhiallahu anha, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama ana basharun wa innakum latakhtasimuna ilayya wa la'alla ahadukum alhana bihujjatihi min akhihi faaqdiya lahu binahwi ma asma. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii asema, mimi ni mwanadamu na nyinyi mwaja kushtakiana kwangu, mwaja kunieleza hukumu ya vitu ambao kwamba mumekhtalifiana ndani yake, na kila mmoja ana hoja ya kuweza kujitetea kuliko mwenzake. Wewe una uhodari zaidi kuliko mwingine na mwingine ana uhodari zaidi kuliko wewe, na mimi huenda nikahukumu kulingana na vile ninavyosikia. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kila kitu analetewa wahyi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya kuhukumu kwa namna anavyosikia kesi inavyokuja. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi naweza nikahukumu kulingana na vile ninavyosikia. Basi mujue, faman qadaytu lahu bihaqqi akhihi fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, basi mjue yoyote ambaye kwamba nitamkatia haki ya mwenzake, Nitampa kitu ambacho kwamba si chake, ni cha mwingine, akachukua kwa uhodari wake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nar, namkatia kipande cha moto wa Jahannam. Moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anapeleka mustawa ya masahaba katika kutizama vitu na katika kusikia na katika kuhukumu, katika kuzungumza kwao, katika kukosana kwao, wanapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama allaqahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam billah. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika kiwango kama hichi bila hata kuwafundisha malezi mengine, bila hata wao kumshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam akhlaki zake, yatosha kwamba amewapa faida na ameweza kuwazuia. Kwa sababu ukitizama leo katika ulimwengu wetu huu, nuani min muraqabati alkhalq, sisi leo katika ulimwengu wetu tuna shida ya kuwachunga viumbe. Tuna shida mfanye kazi lao bosi hakuja anaweza asifanye kazi. Tuna shida watu lao leo serikali ikatangaza kwamba hawatowashika wenye kufanya uhalifu, watu wakavamiana kwa sababu ya kukosekanwa muraqabatullah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kufaulu katika kuwalea masahaba mpaka wakawa na muraqabatullah subhanahu wa ta'ala, bila kuchungwa na mtu, bila kuonekanwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila kuonekana na umara. Wao wenyewe wakaweza kupeleka maisha yao kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaona. Hizi ni nukta katika malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza aliwafungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akawapa muraqabatullah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ubinadamu uweze kutengea kwa kushuhudia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awashuhudia na awaona, wasiweze kumkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasiweze kufanyiana dhulma, wasiweze kufanyiana kila ambacho kwamba kimekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika nukta ya tatu ya malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam zahadahum fi dunya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafanya maswahaba wawe na zuhudi katika dunia. Dunia haina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia hailingani na mbawa ya mbu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alijaribu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaonesha maswahaba mtizamo huu aliouona Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama alivyoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita kwenye mazbala, sehemu ya taka, akaona Mtume sallallahu alaihi wasallam mbuzi alokufa, na mbuzi kama huyo akawa na ana aibu katika mashikio yake, mashikio yake yamekatika, ana aibu katika umbile lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba, ayyukum yuhibbu an yakuna lahu hadha bidirham, ni nani katika nyinyi apenda kumchukua huyu mbuzi Ambaye ni mayit na ana aibu katika mashikio yake kwa kutoa dirham moja. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, ma nasna'u bihi, tutamfanya nini huyu mbuzi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi kuwauliza, ayyukum yuhibbu an yakuna lahu hadha, nani apenda kumchukua huyu mbuzi bila kutoa chochote? Mwanzo ni utoe dirham moja umchukue mbuzi ambaye kwamba amekufa na ana aibu katika mashikio yake. Lakini mara ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, nani atamchukua bila kutoa chochote? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, ya Rasulullah, huyu mbuzi lau angekuwa hai yatosha hii aibu kwenye mashikio yako alinayo, aibu katika mashikio yake alionayo yatosha kuwa ni aibu na mtu asimtake. Sasa ni mayit, ni amekufa, tutamfanya nini ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, la dunya ahwanu ala Allahi min hadha ala ahadikum, hakika dunia ni twevu zaidi, dunia haina maana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile huyu mbuzi au zaidi ya huyu mbuzi vile alivyokuwa hana maana katika macho yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kuwabadilisha maswahaba katika hali ya kutaka rafahia, katika hali ya kutaka starehe, katika hali ya kutaka neema nyingi, akawatia katika kuwaonesha kwamba hii ni dunia haina maana. Na zuhudi, wamesema azuhdu laysa alla tamlik, zuhudi sio kutomiliki kitu. Zuhudi ni wewe mwanadamu usimilikiwe na vitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaonesha na akawatoa katika hali ya kutaka ulimwengu, akawafungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Abdullah ibn Mas'ud alikuwa akisema, innakum al-yawma aktharu amalan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akiwaambia tabiina kwamba nyinyi leo muna amali nyingi zaidi ya masahaba. Yani akiwaambia tabiina kwamba nyinyi muna amali nyingi zaidi mbele ya masahaba. Walakinnahum kanu khairan minkum, lakini wao walikuwa ni bora kuliko nyinyi. Kwa nini? Kanu azhada fi dunya wa arghaba fi al-akhirah, walikuwa wanazuhudi na dunia na walikuwa wakitaka akhira zaidi kuliko dunia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafaulu hilo pia katika kulea mujtama wa sahaba, akaweza kuwafungamanisha na Mwenyezi Mungu, akaweza kuwafungamanisha na akhira, ikapatikana kila mazuri ambao kwamba yamsaidia mtu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaichukiza dunia katika nyoyo zao, wakawa wanamkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika malezi pia aliwalea masahaba, akawafundisha athabat. Thabat ni sifa ya kuthubutu, ni sifa ya kuwa na msimamo mzuri, ni sifa ya kuonesha kwamba wewe sio mtu wa kugeuzwa wala sio mtu wa kudanganywa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepewa kila sampuli ya kuweza kubadilishwa katika msimamo wake. Kuanzia alipoleta Uislamu, Makureshi walikusanyika wakamwambia, wewe Muhammad umetuletea sisi kitu ambacho kwamba hakikuletewa watu. Wewe umekuja kututukana, umetukana miungu yetu, Sisi tuna kitu tunataka kukupa wewe Muhammad. Sisi tumekuletea khiari, wewe ukichagua utakuwa umepata zaidi ya hichi unachotaka wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasikiza wanakusudia nini, wakamwambia ikiwa wewe in kunta ataita turidu malan ja'alnaka aktharana malan, ikiwa wewe umekuja wataka mali, basi sisi tutakufanya wewe uwe na mali mengi. Ukiwa wewe umekuja wataka ubwana, basi sisi tutakufanya wewe ni sayyid, ni bwana katika sisi. Ikiwa wewe umekuja wataka ufalme, basi sisi tutakufanya wewe uwe ni mfalme wetu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko tayari kuishi katika hali ya uyatima, hali ya umaskini, lakini thabat, ile sifa ya kuthubutu katika ile hadaf na lengo lake, akawa amebaki nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia, mimi sitaki kitu kwenu nyinyi isipokuwa mseme la ilaha illa Allah. Akaishi katika hali kama hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kufunguliwa mali akaweza kufungua miji tofauti tofauti, akawa ameishi katika hali ile ile mpaka akafa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanamu ala alhasir, alikuwa akilala juu ya mkeka. Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefaulu katika kuwalea maswahaba, kuwafungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwapa muraqaba ya kumpeleleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo wanaoyafanya, na kuwapa zuhudi katika dunia, kuwa wawe na raghba zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawapa thabat katika maisha yao. Ilipopatikana hayo, ndio wakapatikanwa watu ambao kwamba wanaitwa maswahaba, ambao wanapigiwa mfano katika tarehe ya kiubinadamu. Hata mustashriqun walikuja kuthubutisha, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, yeye pamoja na wale watu alowalea. Ndio akatuambia Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah simahum fi wujuhihim min athari sujud. Mwenyezi Mungu akawasifu katika Qur'ani kwamba wao mfano wao ilitajwa katika vitabu viliotangulia kama Taurat na Injil na vitabu vingine, kwa kuwa wamelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ufupi wa namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivolea mujtama wa maswahaba kwa tabaka tofauti tofauti, ikiwa ni watu wazima, ikiwa ni wanawake, ikiwa ni watumwa, ikiwa ni watoto wadogo, ikiwa ni watu ambao kwamba ni wafanyabiashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam wote aliweza kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwaonesha njia ya tarbia inayotakikanwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaleleka katika malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaweka mfano katika ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akaja akasema, idha dhukira ashabi faamsiku, wakitajwa masahaba zangu basi nyinyi nyamazeni. Kwa kuwa ni watu walilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu walioneshwa tarbia na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri imeeleweka mpaka hapa. Mtanisamehe kwa hali yangu kidogo ya Kubadilikiwa na sauti kwa sababu ya mafua nilikuwa ninayo, lakini majal ya kueleza namna alivyolea Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba, na mpaka leo sisi twaishi katika malezi yao na twaishi katika malezi aliowalea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twawapigia mfano wao namna walivyopokea yale malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi twaishi katika ile baraka walioipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika malezi aliowalea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinachotakiwa ni sisi tuwe na mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila tunachofanya, katika tarbia tunapowalea watoto wetu au nyumba zetu, iwe ina mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kile kinachomridhisha Mwenyezi Mungu ndio kiwe kitakubalika, na kile ambacho kwamba hakimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kile ambacho watu wakiona hakina mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujaribu kufungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha masahaba hata wakihitaji wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Mpaka masahaba yasemekana wamefika kiwango mmoja wao anapotaka kwenda kuomba chumvi kwa jirani, mwanzo anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ndio anaenda kuomba ili Mwenyezi Mungu amsahalishie njia ya kupata, kwa kuwa wana alaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wana muraqaba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wana zuhudi na dunia, na wanamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia wana ile thabati alowapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kama sisi leo mmoja wetu akipata mali basi mazungumzo yake yatabadilika, muamala yake itabadilika, marafiki zake watabadilika, watakuwa ni wengine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi katika mfumo mmoja, marafiki ni wale wale na masahaba zake ni wale wale, na watu alikiamiliana na wao kwa njia ile ile, bali na mzuri zaidi, pamoja na cheo alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, Mwenyezi Mungu akamsifu katika Qur'ani, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, ni kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe ukawa ni laini kwa masahaba. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, lau ungekuwa wewe ni mgumu, una roho ngumu, muamala yako ni ngumu, kila kitu wewe ukawa ni mkali, basi masahaba wasingekusikiza na wasingekupenda, wasingekaa na wewe, wasingepokea yale malezi yako Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah nitakomea mpaka hapa. Kama kuna masuala labda taweza kuulizwa, na mtanisamehe kwa sababu ya hali yangu ya afya ilikuwa hainiruhusu, lakini nimekuja kwa sababu ya kuchunga jalsa kama hii isivunjike. Inshallah nataraji tutafaidika zaidi kwa mashekhe wengine ambao kwamba watakuwa na sisi kwa huu muda tuliopangiwa inshallah. Kama kuna suala taulizwa, ama kama nidhamu hairuhusu, tutakuwa tumemaliza darsa yetu inshallah.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ulivyotueleza, ametuwekea wazi mafunzo mengi na vile tutaamiliana na tukaishi kwa amani. Lakini tukiangalia mujtama hivi sasa, Waislamu tunalumbana kwa mambo mengi sana, mambo madogo madogo pia ambayo kwamba hayana msingi. Je, suluhisho katika mambo haya ni gani? Maana alipoondoka yeye akata makhalifa wanne, sio ili kuwe na muongozo.
Naam.
Baada ya hapo, lakini tukiangalia mujtama wetu hivi sasa Tunalumbana kiasi cha kwamba ni kama kwamba hata si Waislamu sote, mambo maulidi, tusoma maulidi, mtu atakusaidia kuuliza wewe wasoma ama usomi, mambo mengine mengi ambayo yaliomo baina yetu sisi. Je, haya mambo yameletwa na nini na tuweza kuondoa vipi? Jazakumullahu khair.
Ndugu yetu ameuliza suala nafikiri laulizwa kwa wingi sana, yani ni masala inawashughulisha watu wengi sana, na masala kama haya yametungiwa vitabu haswa kwa sababu yanashughulisha watu. Nafikiri katika wanazuoni wetu sisi wa Ahlu Sunna hakuna mwanachuoni hakutungia kitabu masala yenye utata, yani masala ya ikhtilafat, au masala ambayo kwamba ina ikhtilafu. Kitu muhimu kwetu sisi kwa awamu sisi, kitu muhimu kwetu sisi ni kufahamu kwamba kuna masala yenyewe ni ya ikhtilafu, yani kuna masala yenyewe yakubali kukhtalifiana ndani yake na kuna masala hayakubali kukhtalifiana ndani yake. Ikiwa sisi wenye kuunga tutafahamu hilo na tukawaruhusu wale wenye kutupinga wapinge, na wale wanaopinga pia wakafahamu hilo wakaturuhusu sisi wenye kufanya tufanye, nafikiri suluhisho litapatikana, kwa sababu kila mmoja ashafahamu kwamba swala hili lafaa kukhtalifiana ndani yake, kwa sababu wanazuoni wenyewe wamekhtalifiana juu yake. Lakini je, ni swala ikiwa mtu akifanya itamtoa katika Uislamu ama haitomtoa? Ikiwa hilo pia lina ikhtilafu, basi ni vizuri hata wale wenye kufanya wasifanye. Lakini ikiwa kitu si cha kumpeleka mtu peponi wala si cha kumtoa mtu peponi kumpeleka motoni, basi huwa ni masala ya kubali kukhtalifiana juu yake. Masala ya maulid, masala ya hata qunut, masala ya basmala bismillah katika swala, masala mengi haya yote ni masala hata fuqaha wamekhtalifiana juu yake. Na ikhtilafu hii imetoka wapi? Nafikiri swala lako sana ulikuwa umelikusudia namna hilo kwamba ikhtilafu imetoka wapi, wakati sote mtume wetu ni mmoja na hadithi ni zile zile alizosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zimetoka wapi ikhtilafu? Ikhtilafu haikutoka kwa mtume. Ikhtilafu imetoka kwa watu kufahamu hadithi ya mtume. Maneno ni yale yale, lakini watu wakafahamu tofauti. Nakupa mfano wa ikhtilafu uliopatikana akiwa hai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani haya mambo ya ikhtilafu hayakuanza hapa, ilianza Mtume akiwa hai, watu wakhtalifiana kwa sababu akili za watu ni tofauti, ufahamu wa watu ni tofauti, watu wafahamu vingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha. Mtume amewaambia masahaba, mmoja wenu asiswali alasiri, asiswali alasiri mpaka hapo hiyo sehemu ya Bani Quraidha. Kama nikwambie au niseme hapa msikitini tusiswali isha mpaka kwa msikiti fulani, ina maana tufanyeni haraka tuende tukaswali isha katika msikiti huo. Baadhi ya maswahaba ikawafikia alasiri katikati ya njia, wakaanza kuleta tawili, kufasiri maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema Mtume amekusudia sisi tufanye haraka kwenda kuswali pale, lakini hajakusudia sisi tupoteze swala. Sasa wakati wa swala imeingia na tukiendelea kuenda swala itatoka, jua litazama, tutakosa alasiri. Na hilo sio kusudio la Mtume. Mtume kusudio lake ni sisi tufanye haraka tufike pale mahala. Kwa hiyo sisi tuswalini alasiri ili tusikose alasiri. Wengine wakasema hapana, hadithi ni ile ile. Wakasema hapana, Mtume amekusudia sisi tuswali pale.
Kwa hiyo masala sio masala ya haraka, masala ni Mtume ametutaka sisi tuswali pale. Sisi hatuswali alasiri, hata kama wakati utatoka tutaenda kuswali pale. Wakaondoka wale wameswali, wale wengine hawakuswali mpaka wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamueleza, ya Rasulullah, sisi kuna vipote kadhaa, hawa wamesema hawatoswali mpaka wafike hapa, hawa wameswali ili wakati usitoke, lakini wamefika pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nyote mko sawa. Hii ni ikhtilaf tayari imepatikanwa. Sasa ikhtilafat zingine za fuqaha zapatikanwa namna kama hiyo. Wengine atasema Mtume alikuwa akisoma kunut kisha akawacha. Kwa hiyo ilikuwa ni kunutu nazila, ilikuwa ni kunut ya balaa, yani balaa ikiteremka Mtume akisoma kunut, lakini balaa ikiondoka akiwacha. Wengine akasema la, hii ni namna aloifundisha yenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii kunuti inavyosomwa sio kwa ajili ya balaa, sababu Allahumma hdina fi man hadait si kwa ajili ya balaa, wa afina fi man afait sio kwa ajili ya balaa. Kwa hiyo hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi nyingine Saidina Anas anasema ma zala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqnut hatta faraqa ad-dunya, Mtume hakuacha kunut mpaka akaondoka dunia. Sasa amewacha vipi? Mbona nyinyi mtuambia amewacha na huko anasema hakuwacha? Walosema kwamba amewacha wamechukua kile kipande cha kuapiza. Mtume alikuwa akisoma kunut akiwaapiza watu fulani, Allahumma alayka bi fulan, Allahumma alayka bi kabila kadhaa, akiwaapiza kwa sababu walikuwa wamemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kila asubuhi akiwaapiza, thumma taraka, kisha akawacha ile kuapiza, akawa anaendelea na ile kunuti ya kawaida. Sasa wenye kuchukua kipande cha hadithi wakasema Mtume alikuwa akisoma kisha akawacha. Wengine wakashika hadithi ile ambayo Mtume hakuacha kunut mpaka akafa. Kwa hiyo hizi ni ikhtilafu zinakubalika. Na aima al-arba'a, Imamu Malik na Abu Hanifa, Hanbal na Shafi'i walikhtalifiana wote. Imamu Ahmad bin Hanbal alikuwa hasomi kunut. Imamu Shafi'i ambaye ni shekhe lake alikuwa akisoma kunut. Ni masala sisi Waislamu wenyewe tuwe na ushujaa wa kukubali kwamba haya masala yana ikhtilafu. Nyinyi wenye kufanya fanyeni mkiwa mna hoja, na nyinyi ambao kwamba mnapinga msifanye kwa sababu mna hoja. Lakini ugomvi ndio kitu haitakiwi. Ukiangalia hawa maima wa nne wote ni mtu na shekhe lake, mtu na shekhe lake, mtu na shekhe lake. Al-Imamu al-Adham Abu Hanifa ndio maimamu wa wote. Imam Malik ni mwanafunzi wake, Imamu Shafi ni mwanafunzi wa Imam Malik, Imamu Ahmad ni mwanafunzi wa Imamu Shafi, lakini kila mmoja ana madhhabi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale wapokezi wa hadithi pia wamekhtalifiana juu yake. Ikiwa mimi namwamini huyu, wewe unasema mimi simwamini huyu, kwa hiyo sichukui hadithi ya huyu, nachukua hadithi ya huyu, na hadithi ya huyu yasema kivingine, lakini mimi huyu kwangu ni thika, huyu namwamini, basi nachukua hadithi ya huyu, mwingine anawacha. Hizi ikhtilafu zimeanza namna hii. Nafikiri kuna mmoja katika muhadhara itakuja kuelezwa masala ya madhahib na ikhtilafu zimetoka wapi. Kama si kesho, kesho kutwa nafikiri itakuja topic hii, na wenye maswali nafikiri watauliza kwa wingi zaidi inshallah.